Fadlu Davids, lakini huu mchafukoge nje ya pitch huenda ukaathiri ambacho anachokifanya Fadlu Davids. Nini wafanye Simba?
Watengeneze timu ngumu kwa mipango mizuri, lakini wasije wakatengeneza timu nyepesi wakataka matokeo makubwa, kwa sababu Simba, nimesema mimi na kusisitiza tu kwamba msimu huu haukuwa mbaya sana kwao.
Wape idea ya mpango kwao, ndio
Yako maeneo ambayo hauwezi kupatia kila kitu, ndio maeneo yanayotakiwa warekebishe kwa ubora, na hayo maeneo tumeyataja mara nyingi, na hizo nafasi zipo zitakuwa kuboreshwa.
sawa,
Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, wanapenda kuanza upya kila siku, kuanza upya.
ndio sana, kila siku.
Ndio maana maneno yanayotoka kwa mashabiki ni kama hii timu haina chochote, haina lolote, inatakiwa ianze upya, waanze kushindana upya. Wakumbuke namna walivyokuwa wanazozana mwaka jana na angalau walivyofika mwaka huu ni vitu viwili tofauti. Kwa kuna watu ambao wanaona hawana thamani msimu huu, kuna mahala wamewasaidia kwa kiwango kikubwa.
Yes, ni kweli,
Na moja ya maeneo ambayo mara nyingi tunafeli Ambokile ni kutokuthamini kile ambacho kimefanyika kwa ufanisi na kudhani tunachokitamani ndio kina ufanisi.
ndio. Okay.
Hata maisha ya kawaida tu, watu wana ugonjwa wa kutokuthamini kile kilichofanyika kwa ufanisi, ila ambacho unakitamani ndio unadhani ndio ufanisi. Hawa wameshindwa kuthamini hata kikosi walichokitengeneza ambacho ndani kuna wachezaji wazuri tu. Yaliyokosekana ni bora zaidi kukifanya kikosi kipana, ile squad dimension, angalau wapate hiyo nguvu ambayo hawana. Sasa hivi wanaamini hata kilichopo hakifai.
Akifai.
Sasa katika maeneo ya kuanguka ni pamoja na kutokuthamini ulichokitengeneza kwa ufanisi, ila ukawa unakitamani kile unachokiwaza ndio cha ufanisi.
Sawa. Okay.
Ndicho ambacho naona Simba kinawapa ugumu eneo mpaka mashabiki. Shabiki ukimuuliza tu apatachowaza kombe, anasahau timu hii imewafikisha hapa. Wako wachezaji kwenye nafasi wanahitajika nguvu, wako wachezaji kwenye nafasi wanatakiwa watengeneze balance squad. Moja ya kitu ambacho kimewamaliza kikosi chao kilikuwa kina mzani. Kote huko kunatoka watu wanaanza kuangalia kama timu hii ianze upya. Ndio maana mtu ataongea kwa hasira, au mchezaji huyu kupiga pasi, mchezaji huyu kupiga pasi, mngekuwa mnaweza kuchambulia. Mchezaji huyu kupiga pasi, timu ingekuwa inacheza vile. Mtu ataongea anashindwa kuja kuna timu isiyofungwa duniani. Sasa nini maana yake? Maana yake hilo ndio eneo ambalo nadhani wao wanatakiwa waliangalie.
Sawa.
Waache kuwaza ufanisi ambao hawajautekeleza.
Ujumbe
Waangalie ufanisi walioufanya na wapi wamepungukiwa nguvu.
wabaki kwamba Simba inajengwa endelee kujengwa.
Uimarishwe. Sasa hivi walishaijenga, sasa waimarishe.
Ndio.
Kwa bahati mbaya watataka kujenga tena kwa mawazo yaliyopo, matukio yaliyotokea.
Wataka kujenga tena. Ndio.
Baada waangalie wapi wanaenda kuboresha, wanaanza kuonana wameharibiana. Unajua sasa hivi Simba wanaonekana watu kama wameharibiana. Yaani kuna mtu anaharibia wenzake. Yaani unaposhindwa kupata walichokikadiria, baada ya kuangalia watakipataje, wanaanza kuona wamefelishana.
Ndio. Kwa hiyo sasa hii Zuberi, kama Simba wakisema wavunje kikosi chote, maanake itakuwa haina tofauti na yule mwanaume ambaye kila siku anaoa.
Ndio maana yake.
Kila siku unaoa.
Na sio unaoa tu, unaoa una uvumilivu wa kuishi na ndoa.
Unaoa unaacha.
Maana kuoa sio tatizo. Unajua kuishi kwenye ndoa kuna kuvumiliana.
Kweli. Kuna kuvumiliana.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kuna maeneo ya kuboresha, ndio ambayo wao yanawapa wakati mgumu.
Unaona?
Kitu ambacho nadhani kinahitajika sasa utulivu. Na ule utulivu hauwezi kupatikana. Kila mmoja anataka aonekane yeye ndio kinara. Unajua pale wanashindana kuonekana nani ana mchango mkubwa kwenye timu.
Ndio, mi giant, mimi
Mimi ndo na mchango kwenye timu, ndio kinachowasumbua.
na bosi ananikubali.
Sasa hiyo ndio inawaumiza mpaka mashabiki. Sasa hivi mashabiki nao wamegawanyika. Wanaanza kujua mchango si Mo, si mwenye shida Mangungu, ni kwa sababu kila mmoja anataka kuonekana yeye ndio mwenye ufanisi.
Wakati anafanya vizuri hapa kati kabla mwisho wa ligi, usikii kelele.
Mambo yakiharibika tu.
Mangungu toka.
Kila mmoja anataka kuonekana yeye ndo ana mchango kwenye timu yao ile.
Shukrani sana Aaron Piri, nimekuona anasema anatupata vizuri sana kutoka Malawi. Asante sana Lamek Njichi, asante sana kaka, tuko pamoja. Faustini Mlango nimekupata vizuri, nasikiliza EFM kutoka Kigamboni, Kichangani hapa Mageti Meusi. Asante sana Abdallah Atanas, chuma cha Mjerumani, niko ni kimoja tu Tanzania na kupata vizuri sana. Hussein balozi wa Ilemi aka Nyota wa Kandanda, kodi 103.3, Green City Mbeya, tuko pamoja. Asante sana chakula bora cha michezo mpaka tamati. Asante Juma Ngwave, nimekuona Masto. Asante pia, anasema anatupata vizuri sana kutokea Msumbiji, Mozambiki pale. Asante pia. Nimekuona Abdallah Atanasi, yeye ameandika ujumbe anasema yuko sako kwa bako na sisi. Abdallah Atanasi, nimekuona Mlokozi Leonard, asante pia. Chuma cha Mjerumani na kukubali vizuri sana, nahitaji kujua usajili wa Young Africans. Shukran sana. Mashaka nimekuona pia Ramadhani Pamba Kali, Kutoka mji Kasoro Bahari Msamvu pale, anasema tufuatilia vizuri sana. Shukrani sana. Nimekuona Shabani Kibuile kutoka soko la Chifu Kingalu mji Kasoro Bahari, anasema tufuatilia vizuri sana. Asante pia Tony Simba, mtu wa maana, Shida Salum Simba, kweni makini sana, kila mtu mnamwambia.
Yani hawana siri. Hawana siri.
Shukrani sana Dennis Ataka, nimekuona pia. Sasa tunawaamini kweli kweli. Shukrani sana Barua na Ramadhani kaka, vipi Simba?
Na
Vipi Simba kuhusu nini tena shehe wangu?
hawa wanaulizia Yanga. Young Africans kwa taarifa nilizonazo, kabla hawajakwenda kupigiwa kura za maoni na chama chao cha Mapinduzi, Engineer Hersi na Arafat watakuwa wamemtangaza kocha.
Yes. Ndio. Ndio. Acha bwana.
Kabla hajakwenda Kigamboni Hersi kupigiwa kura za maoni tarehe 2 mwezi wa 8.
Tarehe 2 huko juu.
Mwezi wa 8, na kabla Arafat hajaenda kushiriki uchaguzi kwenye jimbo ambalo analigombea kule Unguja, watakuwa wametangaza kocha.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna giza saba hapa katikati hapa.
Mapema. Akuza
Hazipiti giza saba.
Kwa Suguye anaona saizi.
Giza saba hazipiti. Asina kueleza taarifa nionao kutoka kwao.
Alafu Suguye profit wakati.
Young Africans watakuwa wamemtangaza kocha wao. Kwa wale president wao Young Africans muhandisi, kabla hajakwenda kwenye kikao cha kura za maoni pale Kigamboni, kabla hajakwenda Arafat kwenye kikao cha kura za maoni Shauri Moyo kule, watakuwa wamemtangaza kocha.
Okay. Ndio. Ndio. Arafat Shauri Moyo kule. Ya Zanzibar ya.
Maalim watakuwa wamemtangaza kocha.
Sawa, imekaa vizuri kabisa. Nimekuona Noela Gwatu. Yeye anasema yuko sambamba na sisi kutoka mji Kasoro Bahari Kasanga pale. Anasema atufuatilia vizuri sana.
Manka wa Kasanga, swaiba wangu Manka. Manka wa Kasanga, mtu wangu sana huyo.
Bwana, kikosi cha Azam FC kimemtambulisha mchezaji mpya chini ya kocha Florent Ibenge. Umeelewa vizuri bwana eh? Na huu ndio usajili wa kwanza, wanasema haina kupoa.
Si walianza na Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Walianza na Lameck hawa.
Lameck Lawi eh? Lameck Lawi ndio.
Walianza na Lameck Lawi
Kwa hiyo leo wamemtambulisha anaitwa Muhsini Malima Makame.
Makame, yule bwana mdogo.
Yes, huyu bwana alitokea timu yake ya kwanza kucheza hapa ilikuwa ni ya ligi kuu soka Tanzania bara Dodoma, alionekana pale Muhsini, na moja kwa moja ametokea timu inaitwa ZFC ZFC ya Misri.
Kawahi kucheza nation team.
Hapana, hajawahi cheza.
Sio nation team player. Hii ya kwetu hii haitwagi.
Ni mapendekezo ya Ibenge au ndo yale mambo yetu yale?
Na huyu alikuwepo, alikuwa anamtaka wao tangu zamani. Usajili wake ulitajwa siku nyingi. Ndio maana nikasema ni claim ya nation team ya Tanzania. Sasa Mohsin ni Mtanzania huyu.
Ndio, ni Mtanzania.
Anaitwaga nation team.
Huu ni usajili wa ndani.
Kwenda kucheza mechi gani? Usajili wa ndani eh?
Usajili wa ndani huu.
Ndio wakina Saduni. Wakina Zidane Sereri.
Wewe Zuberi ukimwangalia Ibenge ana deserve kuwa na wachezaji wa aina gani Afrika hii?
Ibenge kocha wa Afrika.
Ndio.
Ibenge wachezaji wake wengine anataka kuwaona CHAN.
Kwa hiyo tegemea Azam.
CHAN ile itakayopigwa hapa, mtu anataka watu wake mle waone. Sababu Ibenge ana kombe la CHAN unajua, na Kongo.
Ndio.
Kocha wa Afrika huyo, wa tabaka lake.
Kocha wa Afrika.
Bingwa huyo wa ligi ya Kongo.
Kwa hiyo tegemea Azam ikachukua kina Arende huko, wakina Modiba.
Bingwa wa Sudan. Kwa sababu mimi siwezi kubeza mchezaji, lakini unaangalia mahitaji ya timu. Ndio maana mara nyingi tukisema kwenye usajili ambao kile tunaangalia maeneo matatu tu: mashindano timu inayocheza na uwezo wa mchezaji kusaidia hayo mashindano.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini vile ambavyo mchezaji hawezi kuendana na hayo mashindano, tafsiri yake ni mtu kwenda kumbebesha mzigo asiobeba.
Ndio.
Sasa ndio inakuja hiyo dhana kwamba usajili wa ndani au usajili wa ndani hauchezi au kusajili mchezaji mzawa anayecheza ndani haina maana hawezi kusaidia timu michuano ya kimataifa.
Okay. Ndio.
Ndio hii timu tumepata kipindi kigumu kwa sababu wameanza wazawa wengi. Wazawa wengi ndio nani sasa? Si wachezaji. Nadhani ni aina ya usajili ambao wa matazamio, kwa sababu ni vijana, bado kijana mdogo.
Ndio.
Lakini bora timu zetu ziwe na nation team players, wachezaji ambao wanacheza kwenye viwango vya timu za taifa.
Za taifa.
Ile ndio inaleta msaada. Ndio maana hata TFF wakati wanataka kuvisaidia vilabu vyetu kipindi tunasajili holela holela, wakamwambia sharti mchezaji huyu basi awe ni matirio wa kucheza timu ya taifa. Wanakuja wakina Jigu wametoka kucheza CHAN, Umeelewa vizuri?
Yeah. Alikiwasha sana hiyo.
Alikiwasha CHAN, wanakuja hapa wakina nani yule Putin alitoka kucheza CHAN. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Tunaona watabaka hilo.
Sadio Kanouté yule.
Sadio Kanouté katoka kucheza CHAN. Tunaona tunaleta wachezaji ambao wametoka katika tabaka fulani kwenye ligi.
Lakini baada ya kukengeuka hapa wakaja kule mwamba mmoja anaitwa Iniesta.
Nani?
Ismail Sawadogo.
Sasa zile ni sajili za ghadhabu. Sajili za ghadhabu ndio mnafeli. Kwa hivyo wakati mwingine masharti tu ya dirisha letu la usajili yasipofuatwa ndio mnakuja kutukana makocha dakika za mwisho.
Ile ni sajili za Bongo bwana. Huyu mchezaji tumemwona anapiga sana pasi za kisigino. Ismail Sawadogo Iniesta. Ah, ise Bongo weka mbali.
Naona sasa. Kwa sababu mahitaji ya timu zetu yako tofauti sana na ligi za wenzetu.
Ndio. Yeah.
Sisi ligi yetu ina ushindani ambao kile.
Subiri nitakuja.
Kule kuna Gamond, huku kuna Ibenge, hapo kuna Fadlu, hapo kuna huyu mtu ambaye anakuja baada ya giza saba kutoka Young Africans. Na huku kwingine kuna watu wako na Abdallah Baires, unamtaja Ahmad Ali wa JKT Tanzania, Meki, watu wa wanazichakatia timu kazi.
Ndio. Ni kweli. Yeah, ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo ukitoka moshi mweupe.
Usajili lazima uwe havi.